Kuhusiana na swala la TFF na Yanga kwa ujumla katika kujadiliana swala zima la kuhusu mchezaji wao TUISILA KISINDA, mistake wameifanya Yanga wenyewe kutokana na jambo zima jinsi lilivyokwenda, kwa kuwa nakumbuka katika taarifa yao walipomtangaza TUISILA ilikuwepo ni saa 5 karibia na dakika 59 kwenda saa 6. Ndani ya saa 6 dirisha lilikuwa likifungwa, na wakati huo TFF walikuwa wakitangaza kila baada ya siku zinapopungua, masaa yanavyokwenda, walikuwa wakitoa taarifa, jamani, bado siku 3, bado siku 2. Ina maana kwamba walikuwa wanataka ukamilisho wa taarifa za virabu ziwe zimekamilika bila kuwa na maneno maneno. Lakini wenzetu wanayanga wakawa wao wamefanya siri yao kwamba kutaka kuwashtua watu kutokana na miemko yao, kutuletea mtu ambaye tayari aishatumikia soka la Tanzania na si mgeni.
Kwa swala la Kisinda, TFF wapo sahihi, kwa sababu kanuni inasema inataka wachezaji wa kimataifa wawe 12 na Yanga wana wachezaji 12 mpaka wanamsajili TUISILA. Sasa kama waliomba kibali ili acheze kimataifa kama ilivyokuwa kwa Kahata, wamenyimwa, hapo TFF watakuwa wapo sahihi. Kama wameomba wakati mchezaji aingizwe mchezaji mwinginewe, hapo TFF wapo sahihi kabisa na wala hawajaonewa. Isipokuwa kinachoonekana tu Yanga hivi sasa hivi na TFF, kila wanachofanyiwa na TFF, hata ikiwa sheria wanaona wao wanaonewa. Kwa hiyo mimi kiufupi tu TFF wapo sahihi kwa swala la TUISILA KISINDA, asubirie dirisha dogo.
Swala la TUISILA KISINDA kwa upande wangu mimi naona lipo sahihi, TFF wapo sahihi, kwa sababu walikuwa kila siku wanafanya kazi ya kuambiwa muda unaisha, lakini wao bado wanaendelea tu kuona kuishi kwa mazoea.
Maamuzi ya TFF kuhusiana na hili kwa sasa lilivyosimamia, nilipata taarifa kwamba jana ndio ilikuwepo wakae kikao chao cha kuweza kulitathmini hili, lakini awali ya yote kwamba yalikuwa yanazungumziwa vijiweni kwamba bwana imeshindikana kuingizwa jina lake katika utaratibu wa TFF. Na ukiangalia liko sahihi kwa sababu majina 12 wale mabwana walikuwa tayari wameshatimiza. Sasa wanataka kumbadilisha yule ambaye mtu alikuwa wamemtangaza kwa kasi kubwa kwamba wamemleta mtu anayejua, umenielewa bwana, katoka klabu kubwa, lakini matokeo toka amefika hapa imeonekana ni heri hata ya huyu mzungu anayemcheka wao. Sasa kwa sababu mzungu amecheza mechi mbili katika wakati tofauti na dakika chache na ana goli moja, lakini yule mtu ambaye aliyenadiwa kwa muda mrefu hakuweza kupata hata goli moja.